Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tunaona shamra shamra zinaendelea huko. Wewe vipi?
Hizi shamla shamla kwa kweli wote tulioko hapa tumekuja kusherekea kwenye jubilei ya miaka 25 ya Padri Patelin Mangi.
Wewe jina lako unaitwa nani kwanza?
Jina langu mimi naitwa BLACKMAN Zakaria Ndabemeye.
Hilo jina la mwisho hilo hatari sana. Hilo jina la kabila gani?
Ili jina sisi tuko mwisho wa reli kule Kigoma, ambao lina maana ya kwamba na wakubali. Ndio maana ya Ndabemeye.
Wakati tupo pale shamra shamra zinaendelea, kwanza alisema huyu hata kama ni japokuwa ni mweupe lakini anaitwa Black Man.
Unajua wanachanganya sana watu ili jina la Blackman, lakini duniani tuna rangi mbili, black and white katika binadamu. Lakini kwa hiyo mimi niko upande wa watu ambao ni black. Ningekuwa white man manake ningekuwa aiza ni mzungu. Kwa hiyo tunao black mans and tunao white mans. Hata wewe unayenioji pia wewe ni black man.
Mimi ni black nilikuwa sijui.
Lakini vile vile kwenye jina hili kipindi wakati napata komunio ya kwanza lilisumbua sana. Wakati napata mafundisho, sister aliyekuwa anatufundisha ambaye ni Sister Clarina pale St. Joseph Dar es Salaam alisema hili jina linapaswa kuwa Berkmans lisiwe Blackman. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye cheti changu cha komunio ya kwanza imeandikwa Berkmans, haikuandikwa Blackman, lakini katika elimu yangu, kukua kwangu, jina limekuwa ni Blackman. Hata kwenye cheti cha ndoa imebakia Blackman.
Safi kabisa. Tumekuwa tukiona vitabu mbalimbali vya mziki mtakatifu na makala mbalimbali kuhusu mziki mtakatifu, na tumekuwa tukiona jina lako Blackman pale. Kwanza hongera sana kwa hiyo kazi nzuri ya uinjilishaji.
Asante sana ndugu.
Ni nini kinakusukuma sana kufanya hiyo kazi?
Mimi nina historia ndefu sana ya huu mziki, ingawa mwanzoni historia inaanza kwenye mziki wa bendi, kwa sababu baba yangu alikuwa ni mmiliki wa bendi ambayo ilikuwa inafahamika kama The International, ambao ndo walitoaga ule wimbo wa Mwanameka na nini. Mimi ni mtoto wa kwanza kabisa wa mmiliki wa bendi ile, lakini mimi baadaye nilijikuta ninavutika sana kwenye mziki wa dini, sikubakia kwenye mziki ule wa bendi, na hii ilitokana kwamba tukingali watoto, dada zangu, binamu zangu walikuwa wanaimba pale St. Joseph. Kwa hiyo nilikuwa naenda nao kwenye mazoezi nikingali mdogo sana, na hapo utaona kwamba nilikuwa nakutana na watunzi wenzangu ambao sasa hivi ni watu wazima, kina Dismas Maria, kina Fortunatus Maria. Wakati huo mama yao nao wakiwa wanafanya mazoezi, sisi tunabaki kwenye ule mti kule nyuma ya St. Joseph, tukikaa pale tunacheza. Kwa hiyo pale ndo nilianza kuvutika na mziki wa kanisa.
Sasa imekuwaje mpaka umefika leo katika viwanja hivi vya parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi? Wewe kama mwanamuziki na wanamuziki tumeona wengi, kuna uhusiano gani kati ya muziki na Father Patelin Mangi mpaka wewe umekuja hapa?
Huyu Baba Patelin Mangi, kwamba tukumbuke kwanza yeye ni mtaalamu wa liturgy tunasema kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunasema liturujia, na yeye amekuwa ni msaada mkubwa sana katika hii huduma yetu ya uinjilishaji. Kumbe yeye naye alivutiwa na mimi kwenye upande wa uimba, kwenye upande wa elimu hii ya mziki. Kumbe yeye alianza kunivuta kwake, lakini wakati huo ananivuta mimi kwake, na mimi nilikuwa navutika kwa sababu nilikuwa nahitaji ile elimu ya liturgy, ili nikichanganya liturgy na mziki huu ninaojua mimi niweze kufanya kitu ambacho hata kanisa wenyewe wataweza kukikubali. Na Patelin Mangi ndio mtu ambaye, kwa sababu mimi ni mwandishi wa vitabu vya music, yeye ndio mtu wa kwanza kunishauri kwamba niandike kitabu cha mziki kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Safi kabisa. Sasa tangu ulivyoanza mziki wako tumeona kwamba amekuvuta yeye mpaka umekuja kuwa mwanamuziki mkubwa. Ni kitu gani hasa ambacho ni cha pekee kwake ambacho wewe mpaka leo unajivunia kuwa nayo?
Mimi kitu ninachojivunia kwake kwanza ni huu ushauri wa kwamba niandike kitabu cha muziki, kwa sababu ni wazo ambalo sikuwa nalo, kwa sababu wakati nakutana naye yeye muziki tayari nilikuwa ninao, ninaufahamu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuja kunishauri niandike kitabu cha muziki ilikuwa ni jambo kubwa sana kwangu, na mwanzoni nilizani ni utani, lakini kumbe father aliona kuna kitu kwangu, ndio maana akanishauri hivyo, na nikaandika kitabu cha kwanza ambacho kinaitwa kitabu cha Harmony. Kitabu cha Harmony, ambako cha pili nacho ambacho kinatarajia kitoke kwenye mwezi wa kwanza, kitafanyiwa uzinduzi pale Dodoma, chenyewe ni kwa ajili ya kuwafundisha watu ambao hawajui kabisa. Kwa sababu mwanzo nilianza na Harmony, ambacho hiki ni kwa ajili ya watu ambao tayari wanajua.
Lakini nikaja nikatengeneza kingine ambacho ni kwa watu wanaoanza kuanzia mwanzo wa mziki, ambao kitatoka grade 1 up to 5.
Kwa hiyo kinazinduliwa hicho mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza kitazinduliwa pale Dodoma.
Vipi sisi hautupi mwaliko kuja kufanya fanya mambo pale?
Of course yes, lazima nyinyi mtakuwepo pale.
Basi tunashukuru sana. Huyo ni Blackman Zakaria. Endelea kuwa pamoja nasi, tunakuletea matukio mbalimbali kutoka hapa Mandewa, Singida. Asante.